Church. Si umeona vile ni kanisa nzuri? Hiyo sasa ikwambia kwamba Jezebel aendi kwa kanisa ovyo ovyo. Ukianza kumwambia number one, Jezebel aendi kwa kanisa ovyo ovyo. Kumaanisha kwamba Jezebel aende kwa kanisa ya wazembe, wazembe kwa kuomba, wazembe. Pastor anaingia kanisa saa 5. Waimbaji wanaimba sasa, sijua sasa wenye walikuwa wamelazwa hospitali miezi 5. Watu wanafanya vitu ukiwaangalia hata unasikia umeboeka na kuchoka na wao. Jezebel hawezi enda huko, anaenda fanya nini? Jezebel anaenda kwa kanisa ambayo iko active. Halo? Jezebel anaenda kwa kanisa ambayo iko nini? Iko very active. Waimbaji wanaimba vizuri, wahubiri wako sawa, kila kitu iko sawa. Hapo ndio Jezebel anaenda, kwa sababu mahali ambapo vitu inafanyika vizuri inamaanisha ya kwamba pattern ya Mungu na mkono wa Mungu unafanya kazi hapo. Sasa analenga akuje aondoe mpango wa Mungu, aweke mpango wake. Inua mkono juu, sema Jezebel, hautafanikiwa kwa maisha yangu. Sema Jezebel, hautafanikiwa kwa maisha yangu. Hautaondoa mpango wa Mungu kwa maisha yangu. Hautaondoa mpango wa Mungu kwa maisha yangu. Sema amen. Jezebel anaingia kwa kanisa ambayo iko na matendo ambayo Yesu anajua. Jezebel aende kanisa ambayo Yesu hajui matendo ya hiyo kanisa. Jezebel aende kanisa ambao watu hawana upendo. Hiyo tayari anajua ni yao. Jezebel anaenda kwa kanisa ambao watu wamejawa na upendo. Upendo wa Yesu unatawala, imani inatawala. Huko ndiko Jezebel anaenda, maana anataka upendo ya unafiki, anataka aondoe matendo ya Mungu, aweke matendo isiyokuwa ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndiyo kazi ambayo roho ya Jezebel inalenga kufanya kwa kanisa, kanisa ambalo limejawa na kuamini. Jezebel analenga kabisa ili watu wasikue na kuamini. Jezebel analenga kanisa ambao watu wamejawa na huduma, watu wanafanya huduma, analenga huko ili watu wasifanye nini? Wasifanye huduma. Ninakuombea kwa jina la Yesu. Ni wakati wa kanisa tuungane, tushinde roho ya Jezebeli. Bwana asifiwe. Najua tukishinda kanisani tumeshinda baba kwa manyumba katika jina la Yesu. Sema amina. Lakini Yesu anasema, lakini kuna maneno niko nayo juu yako. Kanisa lenyu ni nzuri, mambo yenu ni nzuri. Oh, unajua mimi nitatoka hiyo kanisa, hiyo kanisa iko na mambo mengi, nataka niende kanisa yenye na mambo mengi. Unajua ukisema hivyo unamaanisha nini? Bwana asifiwe. Haleluya. Geuka mwenzako mwambie kaa kanisa yenye imejaa maneno. Ah, hiyo kama mwenzako mwambie kaa kanisa yenye imejaa maneno. Ukienda kwa kanisa yenye imenyamaza kama maji iko kwa mtungi, hakuna, hakuna, hapana, usiende huko. Enda kanisa ambayo imejaa nini? Maneno. Enda kanisa ambayo imejaa nini? Maneno. Enda huko. Enda huko. Lakini kanisa yenye imenyamaza, watu hawachokozani, watu hawaongeani. Hakuna shetani anasema tunataka kuvamia hiyo kanisa. Hakuna shetani, ai, usiende huko. Usiende huko. Hakuna Mungu. Bwana asifiwe. Hao wamekuwa baridi, wamekuwa nini? Baridi. Lakini ukiona kanisa imejawa na maneno, ujue hiyo kanisa ni joto, na shetani anataka kuzima hiyo joto. Na sasa hatutamruhusu azime hiyo joto. Ndio maana kila mara tunapigana maombi za vita, kila mara vita, kila mara vita, kila mara vita, ni kwa sababu joto hatutaruhusu shetani azime. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haleluya. Haleluya. Toka mwenzako mwambie uko palipo sawa wewe. Ambie unataka kanisa yenye haina maneno? Toka mwenzako mwambie unataka kanisa yenye haina maneno? Imenyamaza. Hata ukivaa nguo nzuri hakuna mtu anao. Unataka kanisa namna hiyo? Tunataka kanisa yenye ukivaa vizuri shingo za watu zinakufa. Siku hizi huyu mama, siku hizi huyu mama. Tunataka kanisa namna hiyo.
Na impact. Shetani alifanya nini? Shetani alienda hapo kwa sababu anataka kuzuilia kazi ya Mungu, pattern ya Mungu isiendelee hapo. Jina la Bwana litukuzwe. Sema amen. Yesu akasema 20, lakini niko na neno juu. Bwana asifiwe. Hata ukifanya vizuri, ukifanya vizuri, usijaji mambo yote iko sawa. Geukia mwenzako mwambie bado haujafika. Hata tukusifu, hata tukusifu, hata tukusifu, haimaanishi umefika. Bwana Yesu asifiwe. Siku ile utaanguka na siku ile utaanza kusema mimi kata urafiki yako na yeye mara moja. Huyo sio mtu mzuri, huyo ni mtu mbaya sana. Si mimi nakupatia hiyo ruhusa? Yeah, mimi nakupatia ruhusa, usimchukie, mpende. Lakini kila mara akija kwako amejawa na watu, huyo si mtu mzuri, huyo ni mtu mbaya, wachana na yeye. Lakini rafiki ambaye amejawa na yeye, kila akiwa na wewe anajiongea, anajiongea, huyo ni rafiki mzuri. Huyo ni nani? Huyo ni rafiki mzuri. Watu ambao wamejawa na mambo ya watu, hawa watu wanapenda kujaji maisha ya watu, na wale watu wote wamezoea kujaji maisha ya watu, na kuambia wako na kasoro kubwa.
Ako na ukimwi ya kuongea. Ako na nini? Sema ukimwi ya kuongea. Na hiyo ugonjwa ni mbaya sana ya kuongea watu. Ukiona kila saa mtu akikuja kwako amekuja na maneno ya wenyewe, fukuza yeye. Nakwambia kuna anifukuza, anasema bishop alisema tufukuze watu kama wewe. Mtu kama huyo hata mkikosana na yeye hakuna hasara, iko faida. Najua kuna watu ukikosana na wao ni faida. Ndio nyumba yako inanuka watu, kwa sababu mmezoea kuongea watu, ndio inanuka tu watu. Mkilala usiku mnaota na watu, kwa sababu hao ndio watu mnawaongea. Na watu wengine. Mtu mwenye anaishi maisha mzuri hahukumu watu. Wacha nikuambie leo hapa, mtu mwenye anaishi maisha mzuri, hata akisikia kibaya umefanya, atakusaidia, hataeneza maneno yako. Lakini mwenye sasa ndio superstar kwa kufanya hiyo maneno, ndiye atakujaji na ndiye atasambaza sana, atumie hiyo kuwa cover. Unajua, kwa njia nyingine wanakuwaga wanajiwekea fence, wao wasijulikane na wasionekane wao ni wabaya. That's why sometimes accusations za watu wengine it is their Kwa kitendo kibaya. Hey, Yesu akawaangalia, anawajua. Yesu aliwajua. Geuka mwenzako mwambie jua watu. Geuka mwenzako mwambie jua watu. Yesu kulingana na vile waliongea, Yesu akajua hawa watu hawa sasa ndio wabaya kushinda huyu mama. Akawaambia mwenye hana shida, chukua mawe mumupige. Si amefanya makosa, pigeni yeye na mawe. Waliweza kumpiga kweli? Kwa sababu gani? Yesu aliwasaidia kujirudia. Saa zingine vile mtu anakuja kukuongelesha kuhusu vile mwingine amemfanyia makosa na vile anaongea, saa zingine umwambie wewe haukosei watu. Wewe ndio unaenda unakalia kiti ya kuchaji watu, sasa unaanza kusema sasa huyu hafai, sasa huyu hafai, sasa huyu hafai. Ah, ah, usifanye hivyo, tumia makosa yake kujiangalia, uone, je, kenye amefanya huwa ninafanya simple. Amen. Amekosea, amefanya kosa gani? Amefanya hivi na hivi na hivi. Je, mimi nafanya hivyo? Tumia makosa ya watu kujiangalia. Mwambie mtu polepole, whisper kwa sikio la mtu. Mwenye whisper ndio huyo, huyo mwenye whisper ndio huyo, ndio tunaongea kuhusu huyo, ndio huyo. Whisper kwa masikio ya mtu, mwambie tumia makosa ya watu.
Wachana na mabwana ya wenyewe, ongea bwana yako, ongea bwana yako, achana kuongea mabwana ya wenyewe. Umeolewa na mmoja peke yake, umejaa tu na mabwana. Oh, bwana,